Mwanzo kiti tulichokuwa tunatumia ambapo tunaita operating dental chair ilikuwa ni hii hapa, ambayo haina components zingine, maana yake ilikuwa haijakamilika, lakini ilikuwa na kimashine kidogo hiki cha kuweka baadhi ya accessory, lakini zilikuwa ni za kizamani. Pia tulikuwa tunatumia hii hapa kama dental x-ray au tunasema ni periapical x-ray, ambayo hii ni manual ndio tulikuwa tunatumia kwa wakati huo, lakini pia baadaye ilikuja ikazuiliwa kwa sababu kuna vigezo fulani ilikuwa havijakidhi. Ila kwa sasa serikali ilikuja ikatuboreshea, ikatuletea dental chair hii hapa ambayo ina components zake. Kuna hii compressor, lakini kuna hii suction machine ambapo kwa sasa hii ni inafanya kazi, ni operating dental chair. Sasa kuna hii pia ambayo ni operating dental chair ambayo sasa hii ni ya kisasa zaidi, ambapo kama tunavyoona hapa kuna screen ambayo unaweza ukaitumia wakati unafanya huduma kwa mgonjwa. Unaweza ukapiga picha pia ukadisplay hapa picha zikaonekana. Kama kuna tatizo unamuonyesha mgonjwa, basi inaweza likaonekana kupitia kwenye hii. Lakini hata taa yake unaiona iko ni modern zaidi, tofauti na zile zilizokuwepo mwanzo. Lakini hii kuna accessories nyingi ambazo zile dental chair mbili nilizokuonyesha mwanzo zilikuwa hazina, kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kule havipo, hapa tunavyo kwa ajili ya urahisishaji wa huduma. Kuna kama hii inaitwa ni light cure. Zamani ilikuwa inakuja kama mashine imejitegemea, lakini imeunganishwa hapa. Lakini hapa pia tuna ultrasonic scaler na yenyewe ipo kwenye hii dental chair. Kwa hiyo hii imekuwa ni ya kisasa zaidi tofauti na zilizokuwepo mwanzo. Sambamba na hiyo kuna hii hapa ambayo ni digital dental x-ray, tofauti na ile niliyokuonyesha mwanzo tulikuwa tunaitumia awali. Hii tunaitumia sasa hivi ni ya kisasa zaidi na hata matokeo yake ni mazuri zaidi. Basi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Suluhu Samia Hassan, kwa sababu huduma zetu zimeendelea kuwa bora siku hadi siku, na tangu kwenye utawala wake ndio tumepokea vitu hivi vya kisasa zaidi. Tunashukuru sana. Pia Wizara ya Afya tunaishukuru.